Mitihani, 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 mitihani. Dunia ina mengi, mikasa, visanga ndo vimejaa. Wengine amepata, wengine anaweza jinsi gani ya kuvipata. Mwingine anaweza, mwingine hawezi, jinsi gani ya kutatua. Mitihani ni fumbo.
Nakupenda maana unajua kuna uzito fulani kati ya neno nakupenda, neno la Kiswahili na namaanisha nakupenda kweli, na kuna utofauti na neno I love you kwa lugha ya Kiingereza. Ehe. Umenistukia. Ndio nilichokuwa nataka nikisikie hicho neno I love you too. Kama nakupenda, nakupenda pia kiukweli, na mapenzi ya dhati kwako. Ndio maana nasema nakupenda, na nikisema I love you yani namaanisha. Wewe ni furaha yangu. Hakika, hakika. Ya, namaanisha katika 100% 75 umebeba. Tena mazima, 25 umebakia nayo. Sawa, sawa. Nisije nikaongea mambo mengi sana, ila nikukumbushe kitu, naomba kesho usisahau kuja na wanangu. Nasema wanangu kwa sababu huyo aliyeko tumboni pia naye si mwanangu. Hata kama hajazaliwa, lakini kuna namna ya mzazi kuwasiliana na mtoto wake au kuwasiliana na kiumbe chake kilichokuwepo tumboni. Yaani wewe niletee mimi, nitajua nitaongea naye vipi. Nitaongea na ndugu yake, lakini nitajua nitaongea naye vipi. Wote ni familia yangu. Nawapenda, nawapenda sana. Na namsubiri, sijui atakuwa wa kike, sijui atakuwa wa kiume. Sawa. Usisahau. Chonde chonde, jitahidi. Jitahidi. Oh. Basi, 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 basi. Kata simu, sije kaleta shida huko, sije kaleta shida. Kata simu. Wewe kama unataka kukata, mimi nakata mimi. Poa. I love you too, I love you too.
Bwana Mapesa, habari ya saizi bwana?
Salama, shikamoo mzee.
Marahaba, mnaendeleaje bwana?
Namshukuru Mungu Faza, tupo salama.
Vipi rafiki yangu, kulikoni? Mbona siku zinazidi kwenda? Ulichoniahidi unaniletea, hujaniletea bado. Mimi nimeamua kuja mwenyewe kufuata.
Mzee, kifupi niseme naomba unisamehe. Alafu yote yanatokana kwa sababu sipo njema kiafya. Naumwa mzee wangu.
Sasa rafiki yangu, swala la kuumwa hili huwa ni kwa kila mtu, na kwa hiyo ina maana sasa unasema Ikitokea kwa hiyo ndo ukaumwa tu, na maana sasa mimi siwezi kupata tena kodi ya nyumba yangu sasa. Ndio unachomaanisha wewe au nini sasa rafiki yangu unamaanisha hapo?
Naomba nivumilie tu kidogo. Nikiwa sawa tu hapa nitakutafutia hela yako nikulipe. Hii ni haki yako. Ndio maana nimekuomba univumilie tu kidogo. Mimi hela yako nitakupa.
Unajua hili swala la kuvumilia tangia mwaka jana, habari zako ni hizi, sinivumilie kidogo nitakupa. Sikiliza nikwambie bwana Mapesa, unajua hii nyumba nimejenga ili inisaidie mimi na familia yangu. Kwa hiyo kama najenga nyumba kama hii alafu pia naye hainipi tena mimi msaada, hamna sababu ya mimi kuwa na hii nyumba. Sasa wewe ukiwa tena hata kodi yangu nipi, ni sawa na nazidi kuendelea kupata shida na angali nyumba ipo na inatakiwa inisaidie. Labda nikuombe tu, naomba uniletee kodi yangu.
Sawa mzee, nitakuletea, lakini naomba unipe tu muda kidogo.
Lini? Okay, mimi kilichonileta hapa ni kodi na ndio umeshaanza maneno yako yale yale ya mwaka jana. Hebu niambie sasa, nikupe muda gani ili uwe huru kunitafutia kodi yangu?
Mzee wangu, naomba unihurumie japo ndani hata ya wiki moja tu. Mimi najua afya yangu ikikaa vizuri tu, naenda kutafutia hela yako na kuletea.
Ndugu yangu, huku tulikotoka huku nyuma, wewe ni wa kuingia kulia kushoto, unatokea kushoto unaingilia kulia, huonekane, alafu leo unasema wiki moja tena. Sasa bwana, mimi hiyo wiki moja nimekuelewa, lakini naomba isiwe tena ni wiki ya kufuatana, sio kitu kizuri. Alafu pia haipendezi mimi kuja kuonekana onekana katika mazingira haya, sio vizuri. Mimi naomba nikupe hiyo wiki moja, lakini uniletee mwenyewe, maana nyumbani unapajua.
Mimi nashukuru mzee, lakini pia yani hata kule kuingilia kulia kushoto sio kana kwamba mimi nilikuwa nakukwepa. Ni vile tu kwa sababu mimi nimeandikiwa sindano hospitali. Kwa kuna muda inawezekana mimi ninapotoka kwenda hospitali, wewe ndio unaingia mzee wangu. Ndio maana tunapishana. Ila pia nashukuru kwa maana umenipa huo muda wa wiki moja. Mimi nikikaa sawa tu mzee wangu, na uhakika nitapambana, nitakuletea hela yako.
Haya bana, nilikuelewa. Siku njema.
Sawa mzee.
Hii dunia ina nini? Maana uzito wake mbona unanielemea, mitihani inanizidi, sipata hata njia ya kutokea. Naona napotea, ama sikupata baraka za mama. Shida zinanzidia, nayopitia mtani ni noma.
Wapi hiyo tena mama mishemishe?
Hey, shogangu, ache tu shemeji yako anataka kunitoa out mama, si unajua tena. Yeye ndio hivyo shogangu, mambo saizi ni bam bam.
Hata mi naona kama kawaida yako.
Muhimu. Hey, wapi hiyo mama na kitumbo tena?
Mimi saizi naelekea hapo mbele, kuna mambo naenda kufanya. Baada ya hapo kuna sehemu nataka niende.
Naona mashallah sasa hivi katumbo kanaonekana. Hatari.
Sio mbaya rafiki yangu, maana wewe mwenyewe naona hutaki kabisa kuzaa.
Ah, sio lazima kuzaa bado bado mwae. Yaani bado sana. Eh?
Haya, ila umri unaenda huo.
We, mi bado mbichi wewe. Hamna kuzaa kitu hapa.
Haya sawa, mimi naona.
Hapa mambo bado. Yaani shughuli bado.
Haya sawa. Sema sasa hivi biashara zangu zimeyumba kidogo.
Kwa nini tena?
Kuna mambo yamenipitia hapa katikati. Kwa hivyo.
Au ndo ushachoka mwenzangu, huwezi tena hata kufanya biashara.
Jamani, nishinda kufanya biashara nikako hivi tu.
Eti kiko hivi. Kitu chenyewe kishaanza kuonekana.
Hamna. Sema tu saizi hapa kuna sehemu nataka niende, huyo naenda kuonana naye ndo kidogo nataka nizungumze naye nijue ananisaidiaje.
Kwema huko mbona hai hai sana?
Kwema. Si nimekwambia kuna sehemu napitia, alafu nikitoka hiyo sehemu tena ndo naenda huko.
Ah, sugar. Aha, okay.
Haya Haya.
Haya mwae shosti.
Marafiki kumbe nao ni nyoka, marafiki ona wamenizunguka, marafiki kumbe hawaaminiki, marafiki oh, kumbe wamenizunguka. Tamaa mbaya, tamaa imeleta chuki, tamaa mbaya ona imetugombanisha. Je, ni nani atakaye kwambia? Je, ni nani atakaye kwambia? Je, ni nani atakaye gundua ukweli umefichwa, ukweli haujafichwa.
Ndio.
Yeah.
Familia nasemaje hapa nyumbani?
Ah, tunaendelea poa kabisa.
Kweli.
Yeah.
Ila bro, wakati mimi nafika hapa nimekutana na dogo bana. Kuna mambo kaza wa kaza yameniambia, ila yananipa sintofahamu.
Yeah.
Nikaona si vyema, ni bora nije nikuulize.
Mambo gani haya?
Aliniambia ambayo yanaendelea hapa nyumbani. Kidogo iliniuma. Ila nikaona kwa nini wakati yupo mtu ambaye anaweza akaniambia ukweli wote.
Dogo yeye hajakuambia hata kitu chochote kinachoendelea.
Amna, kuna mambo tu amenigusia, ila nimeona nije niulize kwamba inakuwaje hii hali inatokea nyumbani.
Hali gani? Maana mimi mwenyewe sielewi. Maana wewe ndo mtu wa kwanza anakuja kuniambia.
Iko hivi, ameniambia Janeti, huyu mdada wetu wa kazi, muda mwingi anakuwa na wasiwasi, anakuwa mwoga, upweke umezidi, isitoshe inapelekea mpaka muda mwingine awe anatoa machozi, kiasi kwamba hofu imemzidia inampelekea mpaka kuangusha chakula.
Eh.
Isitoshe pia hata shemeji muda mwingi yuko mpweke sana, machozi muda wote. Kuna tatizo gani kwani?
Hiyo issue ndo kwanza naisikia kwako. Hebu ngojea nitajaribu kuipeleleza nione hii hali ikoje, kwa sababu ndo mara ya kwanza unakuja kuniambia. Alafu na mimi sijakutana nazo hizo, labda mimi wananiektia. Nahisi nikikutana nao wananiektia. Kwa hiyo nitajaribu kufuatilia na mimi nione hii hali kwa nini inaendelea hapa nyumbani.
Inaonekana sio hali ya kawaida, inaonekana kuna jambo. Maana haiwezi kuwa sahihi mpaka kumpelekea hali ya kwamba Janeti anataka kutoroka. Yaani Kuke ndo kumrudisha nyumbani Janeti. Chanzo ni nini blaza? Yaani kuna vitu nataka uniweke sawa hapo.
Kwanza issue ya kutoroka umenishtua cha kwanza, kwa sababu naisikia kwako kwa mara ya kwanza, alafu issue ya kutoroka inaonekana ni kubwa kubwa sana, kwa sababu sio kawaida Janeti atake kutoroka. Mimi nitajaribu kufuatilia kujua kwa nini Janeti anataka kutoroka na kwa nini hizi mambo zinaendelea hapa, kwa sababu mimi sijawahi kuona, hajawahi kunionyesha, kwa sababu nikiwa nyumbani hapa ananionyesha kwamba wana furaha. Hizi issue nyingine, yani wewe ndo unaniambia mara ya kwanza. Alafu kubwa zaidi issue ya kutoroka ya Janeti. Mimi nitafuatilia nione hii hali kwa nini ipo hapa nyumbani.
Haya basi sawa, hilo jukumu ni kuachia. Si unajua mimi mzee wa dakika mbili, nishapaa.
Ah, kweli kweli.
Hata hivyo nataka nikuage nitoke nikazure kidogo nini, si unajua.
Ah, we jisikia amani. Si tupo hapa. Hiyo hali nitajaribu kuifix. Tuishi kwa amani kabisa.
Basi haina shida, ngoja niingie mtaani kwanza hapo.
Oh.
Mambo yenyewe tutasomana baadaye.
Ah, fresh.
Nikujia na nini hapo labda?
Chochote tu.
Au mambo yako yale?
Siri imeshafichuka, siri, siri imegundulika, siri, siri Siri imegundulika. Dunia ina mengi, mikasa visanga ndo vimejaa. Wengine amepata, wengine anaweza jinsi gani kuvipata. Mwingine anaweza, mwingine hawezi jinsi gani kutatua. Mitihani ni fumbo.
Karibu.
Asante, yani ulivyokaa kimya kama haupo.
Chovu tu. Chovu. Karibu. Habari ya ukotoka?
Salama, nimechoka.
Pole. Na nimechoka. Chovu chovu. Vipi uko tokako sasa?
Salama tu, Ayani ndo alikuwa ananisumbua. Baba baba. Acha tu Ayani. Mtoto tumboni akakataa kucheza, muda wote huo sijaja huko. Yaani ameanza kucheza tu hivi tumefika mitaa ya hapa.
Pole. Vipi baba? Unajisikiaje? Kwa hiyo uko wakati unatoka hajajua chochote kama unakuja huko.
Wewe hujui njia nilotumia kumwambia naenda wapi.
Angalia. Angalia. Sijui akaleta changamoto hapa, mtoto wangu akapata tabu bure. Si unajua maisha yetu haya jinsi tunavyokwenda. Baba kula hiyo usichezee.
Hamna.
Kula tamu. Nimekuja na ujio mzuri, ni imani na kuonaga ukishaingiaga kwa pani tu huko. Mimi ndio hapo unaponifurahishaga wewe mtoto wa kike.
Wewe sema hivyo hivyo, afu kesho kesho kutwa nje hapa tena niite Kevi Kevi nikute yupo mtu mwingine ndani.
Mama, sikia nikwambie. Mimi ni wako, wewe ni wangu. Tunaishi kwenye target. Tusimame kwenye target. Watoto wanatusikilizia sisi. Tunajua.
Ndio.
Baba, simama. Check in some boy hivi. Najivunia sana.
Yaani nilikuwa nimekaa kule limekaa baba baba, yani hamtaki Januari.
Baba yake yuko mbali na mimi nilikuwa nawafikiria sana kikweli. Nilikuwa nawafikiria sana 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 tu.
Haya.
Karibu ndani basi.
Ameshakumisi.
Acha kuleta utundu na usikilizie ndugu yako.
Nimechoka, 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 yanajirudia, naogopa kuropoka mimi na kuvumilia. Umeumbiwa tamaa, sikatai, hata kama mitihani sikatai, punguza hizo tamaa, unisitiri.